Mama, ina maana mama, Sebastian amesema kwamba atachukua muda mrefu kurudi. Unajua mama, walivyoondoka hapa ni kama, yaani kama amekasirika hivi, na ndio maana ameamua kumwondoa mke wake. Sebastian anaachaje mke amtawale kiasi hiko? Unajua kuna wakati mwingine mama, mimi namwangalia namshangaa sana, kwa sababu we mama yake upo mpaka aanze amwage mke wake, yani kama anaenda msibani, kumbe huyo mke wake mwenyewe anaenda nyumbani kwao. Eh? Ameshindwa hata kukaa na wewe mama hapa akaweza kukutunza. Mke anaondoka na anamwambia Sebastian, Sebastian anakubali. Kama kweli mama yule mwanamke angekuwa anampenda Sebastian, angeweza kumwacha mama aliyemzalia huyo mtoto huyo Sebastian mwenyewe, mume wake mwenyewe. Yaani akamwacha tu hivyo, hana mtu hata wa kumtunza, hana mtu wa kumlea. Kweli mama, hilo linawezekana? Unajua nashangaa sana, tena zaidi ya sana. Hata mimi nashangaa hicho. Inawezekanaje mwanamke amemkalia mwanaume na mwanaume hata huyo Sebastian mwenyewe hata ajali? Yaani mwanamke anampeleka kiti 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 kiti, akimwambia kwamba anataka kwenda huku na yeye anataka kwenda huko. Eh? Hana chochote, hana maamuzi ya kwake peke yake. Mwanamke anamwaga kwamba eti kwa sababu na wewe haupo na mimi nitakuwa naenda kwa mama yangu. Unajua tena sijui nimekaa hapa wananinyanyasa, wananionea. Sebastian anijui vizuri. Huyu mwanamke anacheza na moto, na huu moto anaocheza nao sijui kama ataweza kuuzima. Unajua kuna wakati mwingine nakiangalia hivi nasema hiki kitakataka ni cha wapi? Eh? Hiki kitakataka yani kinakuja kinataka kutetemesha familia za watu. Kinakuja kinataka kujipangia masharti kwamba yeye ndo tumuone sasa ni mtukufu sana. Yaani nimekasirika. Nimekasirika sana. Yaani hata hana aibu hata kidogo. Hata kidogo. Hichi mwanamke sijui atanja wapi. Ah. Lakini mama mkwe, mi naona hicho ndo kitu cha msingi ambacho amekifanya. Bora ameondoka mapema ukajua kwamba huyu mwanamke hayuko kwa ajili ya Sebastian. Ana mambo yake mengine. Ah, yuko kimaslahi. Tusemeje sasa? Mama, huyu atakuwa anakula pesa za Sebastian bure. Mi nakwambia tena. Wanawake kama hawa mi nawajua. Yaani hajajitolea kutoka moyoni kwamba anataka kumtunza Sebastian. Na mama yangu mimi nililiona hilo. Na ndio maana uliponiambia kwamba mimi nije nimlee Sebastian, nikaamua kuja hapa kwa sababu haiwezekani mwanamke badala ya kurudi nyumbani hajampikia mume wake, anakaa eti muda wote yuko anatafuta pesa. Pesa gani hizo zisizoonekana? Eti mama, pesa gani? Halafu Sebastian anasema eti bila huyo mwanamke kwenda kutafuta pesa tusingepata kitu cha kula. Ina maana Sebastian si anafanya kazi? Na unasema kwamba alisoma vizuri. Sasa tunakosaje kitu cha kula? Eti mama, mi naona huyu mwanamke anatumia tu njia ya kuto kukaa na wewe hapa nyumbani. Na hata mimi naliona hilo kabisa. Ni kweli kabisa. Hicho unachokizungumza Chiku hata mimi nilikiona. Na ndio maana nilikuwa namfumbua Sebastian macho. Lakini Sebastian anaonekana kabisa hayo macho hataki kufumbuka. Macho amefunga. Hataki kuambiwa kwamba mke wake sio mwanamke anayetakikana hapa. Ni mwanamke tu ili mradi amekuwa mwanamke. Sebastian anamtetea, yani kila kitu ninachokifanya. Ina maana Sebastian yuko tayari yani mimi aende kabisa kinyume na mimi, lakini sio yule mwanamke. Hujue namna gani yule mwanamke amempa hiyo dawa ambayo dawa ni kali. Kwa sababu sijawahi kumuona Sebastian kama ninavyomuona sasa hivi. Yaani yuko radhi agombane na mimi mama yake, lakini sio kale kama mwanamke kake. Na kale kama mwanamke sio mama yake mzazi. Mimi ndo mama yake mzazi ambaye nimepata shida na Sebastian nikamsomesha mtoto wangu kwa shida. Lakini ameliona kwamba mimi yani mama yake naongea tu, naongea tu na hakuna mtu wa kunisikiliza. Hakuna hata mmoja wa kunisikiliza. Kila mtu ananiona mimi kama ni mbweha. Napiga kelele za umbweha tu.
Wangu, kuna kitu ambacho mimi sikielewi huko nyumbani, sijui kama wao unaelewa. Kuna hili swala la mama na huyu kijana anaitwa Baso. Babangu, unaelewa kweli? Hmm? Mzee anakuchezea cheusi chekundu. Baso nimemkuta huko chumbani, yuko na mama. Mama nakwambia na Baso wanakumbatiana, wanagusa. Mama kamwingiza Baso chumbani kwako. Mimi mzee wangu sitaki kukuficha kitu chochote, kwa sababu mi najua wewe ni baba yangu. Najua namna gani unavyoteseka na hii familia. Bili nikikaa kimya nitaonekana mnafiki. Na mimi unajuaga uwaga naropoka kile ambacho ni sahihi. Yule ni mama yangu. Hawezi kufanya mchezo na yule kijana mdogo. Wanataniana taniana, wanakimbizana kimbizana. Ile umri akija kuvunjika kile kiuno kitaunga. Sasa atakuja kutuletea habari za ajabu za kumtafutia mtu wa kumbadilisha mapapasi hapa. Aisee mzee, sikiliza nikwambie. Ongea na mama. La sivyo mimi niende nikaongee naye.
Bili, mimi nafikiri wewe ndo ulikuwa kipenzi sana cha mama yako, na wewe ndo ungekuwa kwanza kukaa na kuongea na mama yako. Unamjua namna mama yako alivyo, akishaamua mambo yake. Na huo mchezo unahisi anaocheza na huyo kijana ni kwamba anataka anilipizie mimi yale niliyoyafanya na Hadija, lakini asijue kwamba anapoteza muda wake tu bure, kwa sababu mimi huyo kijana hawezi kunisumbua akili. Kijana wa huko garden nianze kugombana na vijana wadogo kwa sababu ya mamako ambaye amezeeka. Mwache akimaliza kazi zake na huyo kijana ataka kwenye mstari. Sijakukataza kuongea na mama yako, ongea naye, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ambaye ameamua kuyaanzisha hayo. Mimi sina njia eti ya kuanza kumfukuzana naye na kuanza eti kumuita sijui mama Bili tukae kikao, unajua Sisi ni wazee sasa. Apandishe, ashushe, apeleke wapi? Ha, mzee wangu, kumbe hata wivu una. Ina maana mama kuchujuka na kuwa mzee namna ile ndo hata wivu una kabisa. Yaani mzee wangu hata hutaki kupigania penzi lako tena. Ah, mzee wangu sikiliza nikwambie. Yule basi ni kama nguchiro tu baba. Kwa nini tusimfukuze hapa nyumbani? Acha tu kumpenda. Anakuvunjia heshima. Mzee wangu unatafuta. Umejenga nyumba yote kubwa hii. Hata kama mama alikuwepo, lakini mama sidhani kama kuna kazi yote alikuwa anafanya zaidi ya kupiga mdomo. Namjua mama vizuri. Mzee wangu, mi ni mtu mzima sasa. Sitafuti baba mdogo. Mimi ni mtu mzima. Huyo baba mdogo mi ni wa kazi gani? Na nikwambie tu kitu kimoja. Baba, huyo mama anachokitafuta na mimi ni edha ni laana. Kwa sababu siwezi kumruhusu huo ujinga ambao anaufanya ukaendelea. Kama wewe hutofanya, mimi Bili nitafanya. Nitafanya na nitawasha cheche. Bili, kama unaamua kumwashia cheche mama yako ni wewe. Lakini mimi mwanangu siwezi kumwashia cheche. Na sioni kitu ambacho ni cha kupigania. Hayo mahangaiko ambayo anaanza sasa hivi uzeeni, angeanza enzi zile tukiwa vijana kidogo ningeona kuna kitu labda naweza nikahangaika hapa. Lakini sasa nahangaika na vitu vilivyokufa. Nitaonekana ni mzee wa ajabu, nije nipigane huko, nije nivunjwe hata bega nishindwe kufanya kazi zangu. Mwanangu, wewe ni kijana mtu mzima, inabidi ufikirie ni kitu gani unachotaka kukifanya katika maisha yako na uache kukimbizana na mama yako. Haya yanatokea kwa sababu wewe na mama yako mnakutana sana, wala hata yasingekuumiza akili. Yule hawezi kuwa babako mdogo, mamako hawezi kuleta mtoto mwingine katika hii dunia. Ameshafika kikomo. Kwa hiyo achana naye, atachoka tu. Mamako mwenyewe kichwa kibovu.
Whitney, tafadhali sana. Nimekuleta hapa kwa sababu nataka ufanye kazi ambayo nimekuagiza ufanye. Na nimekutoa kwenye ile baa kwa sababu ulivyonihadisia kwamba umewahi kufanya kazi ya secretary. Nadhani unatambua vizuri kazi ya secretary ilivyo. Nikishasema kwamba sitaki kumwona mtu, Hadija, namaanisha sitaki kumwona mtu kwa sababu nataka utulivu. Kuna kazi ambayo naifanya. Yule mzee amekudanganya nini mpaka ukamleta humu ndani? Nikuulize tu, watu kama wale waache huko. Yule mzee ana kitu chochote ambacho anataka kufanya na hii kampuni? Tayari tumeshavunja mikataba yake yote na tayari tumeshaanza kumlipa vitu vyake. Hawezi kuja kunifuata tu kama anaingia chooni. Hii ni kampuni, ina sheria zake na taratibu zake. Na amekuja mtu anamuulizia bosi wako, bosi wako ameshakwambia kwamba leo hatokuwa na nafasi ya kuzungumza na mtu yoyote. Unashinda kumwambia bosi hayupo? Come on. Utanifanya nijute sasa Whitney. Tafadhali sana. Bosi, ni kweli hata mimi nilijua nimekosa hilo, lakini nilikuwa sina njia nyingine kwa sababu alinilazimisha sana. Alisema eti anataka kukuona kwa lazima. Bosi, tafadhali usinifukuze kazi. Kazi yangu naitaka kwa sababu ndo kitu pekee ambacho mimi ninachokitegemea. Bosi, unajua kabisa jinsi ambavyo mimi ninavyokuheshimu. Bosi wangu, umenitoa katika shida, na zile shida zilikuwa ni shida kali sana, shida za baa ni shida ngumu, unatukanwa na walevi, mara wasikulipe na vitu vingine kama hivyo. Lakini bosi, umenichukua na kuniweka hapa, ina maana kwamba umeniamini, japo nilikosa kazi na kuweza kufanya kazi ya baa, lakini nakushukuru kwa kuweza kunirudisha katika kampuni ambayo naweza tena kufanya kazi. Sawa, nimekuelewa, lakini kwa wakati mwingine Whitney, tafadhali sana, tafadhali Mimi nikishasema sitaki kumwona mtu namaanisha. Hadija huwaga siongei kauli mbili, naongea kauli moja. Whitney, nataka uelewe majukumu yako ya kazi. Sio kwamba eti nasema kwa sababu nataka kukunyanyasa, hapana. Nakuelewa na nakutambua na nakuthamini na ninathamini mchango wako hapa. Na ndio maana nilikuja kukufata mimi mwenyewe na kukuondoa pale. Kwa sababu hizo zote tabu ambazo unazozipata niliziona. Na mimi kama mwanamke sikutaka mwanamke mwenzangu apitie tabu kama zile. Sikiliza nikwambie, mdogo wangu, tafadhali jitahidi sana. Jitahidi sana kusimama katika majukumu ya kazi zako. Mtu asikuendeshe wala akupangie ni nini cha kufanya. We unajua, najiamini katika kile ambacho unachokifanya. Unafikiri kuna mtu ambaye atakaye kupindisha kupeleke sehemu ambayo hutaki? No, darling. Sawa bosi, nimekuelewa kabisa. Nitahakikisha uliloniambia na kulifanyia kazi kwa usahihi kabisa na halitojitokeza tena, na kuahidi hivyo.